Ni Jumapili tena tarehe 21 mwezi wa 5 2017, tunakutana katika safu yetu ya kuchambua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, lakini pamoja na Mwanaspoti. Leo utakuwa nami mtangazaji wako Janet Mesomapya, na kwa kuanza tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Frank Kimboi. Karibu sana Kimboi.
Asante sana.
Kwenye gazeti la Thecitizen nini kimejiri leo?
Habari yetu kubwa ni kuhusu mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki uliofanyika jijini Dar es Salaam hapo jana, ambapo amezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo swala la EPA. Ukitaka kujua nini kimeamuliwa, ujipatie kopi yako Thecitizen. Habari yetu kubwa ya pili ni inahusu taasisi ya afya ya Ifakara imegundua aina nyingine ya mbu ambao wanaeneza malaria haswa vijijini. Ukitaka kujua ni aina gani, utafiti ulifanyika wapi, upate kopi yako Thecitizen leo.
Na vipi upande wa michezo kuna nini?
Na kwa upande wa michezo, kama mnavyojua, jana ligi ya Tanzania imefikia tamati. Yanga ametawazwa kuwa bingwa na timu tatu zimeteremka daraja. Kwa mtu akitaka kujua ni timu gani zimeshuka daraja, ilikuwaje, ajipatie kopi yake ya Thecitizen.
Na sasa tunaye msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nur Shija. Karibu sana studio.
Asante sana.
Mwananchi kuna nini leo?
Wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi toleo la leo watarajie kupata stori kubwa ya Frederick Sumaye kujiondoa katika bodi ya CRDB na ametoa neno zito. Sasa kwa habari zaidi wasome gazeti la Mwananchi. Lakini habari yetu nyingine ni jinsi mawaziri wa zamani walivyochachafya serikali bungeni. Pia tuna story ya salamu ya mbali ni kinga ya ugonjwa wa Ebola. Kwa habari zaidi msomaji wetu apate gazeti la Mwananchi.
Na upande wa michezo nini kinaendelea?
Katika upande wa michezo kuna habari kubwa ya timu zilizoshuka daraja na pia Yanga wamekabidhiwa rasmi kombe lao. Msomaji anaweza kupata habari zaidi hizo za michezo na pamoja na za kisiasa, za kiuchumi na burudani katika gazeti lake la Mwananchi toleo la leo.
Tunaligeukia gazeti la Mwanaspoti na tunaye mhariri wa habari wa gazeti hilo Badru Kimwaga. Karibu sana.
Asante sana.
Nini kimejiri kwenye gazeti la Mwanaspoti siku ya leo?
Naam, kama kawaida gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumapili ikiwa ni toleo maalum, habari kubwa ni kama inafahamika kwamba jana ligi kuu Tanzania bara imefikia tamati na Yanga wamefanikiwa kutwaa ubingwa licha ya kwamba ilipata kipigo cha bao moja jijini Mwanza, na huku nafasi ya Simba ikiishia nafasi ya pili, japo waligomea kupata medali za mshindi wa pili wakidai wanapeleka rufaa yao FIFA. Kwa hiyo hiyo ndio story yetu kubwa, lakini pia kuna taarifa nyingine kuhusu utata uliojitokeza kuelekea kwenye fainali ya kombe ya FA Yanga na Simba, na ambao kwamba kumekuwa na takwimu tofauti kuhusu idadi ya watazamaji wanaoruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kwa hiyo idadi ni nini sahihi, msomaji atapata taarifa hiyo. Pia kuna taarifa nyingine kubwa inazungumzia kuhusu Kotei akizungumzia mambo yake ndani ya Simba na mipango yake mingine, ikiwemo pia striker wa Simba kwa katika mipango ya kutorokea South Africa. Anaenda kufanya nini, timu gani inaenda, msomaji atapata gazeti letu. Naam, vile vile kuna juzi kulikuwa na pambano linaitwa El Clasico baina ya wanamuziki wa dansi la kisasa Ali Choki, Muumini pamoja na Nyoshe Sadati. Nini kilichotokea katika pambano hilo? Msomaji atapata gazeti letu, atapata kwa undani kwa sababu kuna mambo yaliyotokea ambayo yameleta msisimko mkubwa katika pambano hilo. Kwa upande wa habari za kimataifa, kubwa kabisa ni kuwepo au ujio wa mabadiliko ndani ya klabu ya Arsenal. Mabadiliko gani? Msomaji wetu akipata gazeti atapata kwa undani kabisa. Vile vile kuna taarifa inahusu Sanchez amemchanganya Arsene Wenger. Kamchanganya vipi? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani. Pia kuna story nyingine inahusu striker wa Barcelona Neymar ameambiwa ili aweze kufanya vizuri zaidi akimbilie Old Trafford kwa mashetani wekundu. Kwa hiyo msomaji akipata gazeti yetu atapata vitu kemkem kuhusu soka la kimataifa.
Mpaka hapo hatuna la ziada, tunafunga ukurasa wetu wa MCL magazetini kwa siku hii ya leo. Kwa taarifa zaidi pita kwenye meza za magazeti upate nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen au Mwanaspoti. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, siku njema.